Ule mfupa mgumu ulioshinda ukali wa meno ya simba wa mbuga Msimbazi, leo miamba ya Jangwani imeutafuna kachu kachu, kilaini bila hata kushushia maji, tena katika himaya ya wenyeji. Wapi kelele nne kwa wananchi? Mwananchi popote ulipo tujuane, njoo huku, like, comment, emoji za fire kama zote, kisha utulie upate simulizi safi zilizoandaliwa kwa umakini mkubwa. Kisasi cha mtani kimelipwa, kimelipwa tena nyumbani kwa mtesi wa mtani. Ulikuwa mchezo wenye ladha yake kutazama, burudani, burudani tamu kama kidari cha kuku kilichosindikizwa na tuchipsi chombeza kikisimamiwa na juisi fresh ya matunda mchanganyiko. Utamwambia nini wewe mwananchi aliyeangalia dakika 90 za mchezo wa leo kati ya chama lake na Kaizer Chiefs? Shughuli ilianza kwa ugumu, lakini walisahau hakuna mtumwa mbishi mbele ya mfalme. Kama ilivyo mtoto wa nyoka ni nyoka, basi hata mtoto wa mfalme ni mfalme tu. Basi ndicho alichofanya mwana wa mfalme Prince Dube baada ya mtafutano wa dakika 25 bila kupata wanachokitafuta, akatoa amri moja tu na mlango wa magoli ukafunguka. Baadaye Stefan Aziz Ki akapata funguo zake, akatanua mlango wa magoli. Ngwe ya kwanza ya mchezo ikakamilika, wananchi kifua mbele kwa goli 2. Ngwe ya pili ikaanza, burudani nyingine ikarejea, wenyeji wakaanza kupiga baiskeli zao na kupanda juu ya mpira. Wananchi wao wakapiga vitu laini, hapa sambusa na kule biliani likapikwa na kupakuliwa. Kinda la Jangwani, kinda la Stars, Clement Mzize akatikisa nyavu, wapinzani matumaini yakawa madogo. Japo hawakukimbia uwanjani, wakajikaza kiume, mpira ukapigwa. Wenyeji wakajisahau. Master Key Azizi akapandisha network, mnara ukasoma 4G. Dakika 90 zikaisha, mwenyeji Kaizer Chiefs 0, mgeni Young Africans 4. Congratulations Young Africans, hongera sana Yanga, mmeuanza vema mwendo wa msimu wa mwaka 2024-2025. Kikombe cha kwanza kabatini. Wananchi niambie, baada ya kikombe hiki kinachofuata ni kikombe gani? Halo, halo tena, kwani mnaoteseka mko wapi? Tuambieni tujue, mnateseka jiji gani? Ni Dar es Salaam ama ni Cairo huko kwa Farao? Sijamtaja mtu mimi, naomba mnitake radhi. Hebu kwanza wananchi wenzangu tuambizane, hivi kwa pira hili tarehe 8 mtu anakula ngapi? Tumwambie Gamondi aweke 4G ama apandishe 5G? Hebu semeni nyie, ama tuzindue kasi yetu mpya 7G. Tuwaache jamani, tuwaache kwanza, maana kuna dalili za kukimbia uwanjani, wanaweza hata wasirudi Bongo mjue. Wacheni kwanza waje, ndio tujadiliane tutawapiga ngapi. Hapa ni Super 12, chaneli pekee inapendwa kwa wapenda soka wote. Hapa ndio sehemu salama na rafiki kwa watani wa jadi Simba na Yanga. Tunakutana huku na kuenjoy moment za timu zetu. Leo ni Jangwani na kesho ni Msimbazi. Sisi sote ni watani wa jadi. Usiache kutufollow kwa ajili ya taarifa zote za michezo na makala safi zilizopoa. Tuna appreciate sana wafuatiliaji wetu. Nyie ni watu wa maana, watu wa maana kabisa. Soni tu tutawashushia maua yenu. Mimi naitwa Dennis Denominator, mwandishi ni Emmanuel Deogratias.